Lakini Yesu hapa anasemaje? Anasema makao ikikamilika, yeye ndo atakuja kukuchukua. Sasa unaenda kabla makao haijatengenezwa. Hai, weke Bwana. Haleluya. Yesu anasema hapa kama makao yako imekamilika, yeye ndo atakuja. Si wewe atukatai chakula ndio uende huko kwenda kaa hao. Unajua kuna mambo mengine natakiwa watu waelewe. Wewe utaenda kuingia kwa nyumba ya nani? Bwana Yesu. 14. Nataka mtu anisomee hapo. Anza tu 10, anza tu 1. Ingawa tuko hapo chini ndio kuna ujumbe, lakini anza hapo 1.
Mioyoni mwenu mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa unakuta hapa Yesu anaweka wanafunzi wako, anawaweka tayari waweze kuelewa. Hapa Yesu ako karibu kuondoka kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Amewaketisha chini na kuwapatia msingi. Anawaeleza msifadhaike mioyoni mwenu, maana mnaijua njia. Maana njia ilikuwa ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Hakuna chochote kinaweza kikafanyika kama hakuna Yesu. Ndio unakutaka watu wengi wanateseka kwa sababu yale madhabahu wanaoomba nayo Yesu anatajwa kwa umbali. Haleluya. Yesu anatajwa kwa umbali. Siku moja nilikuwa naona mtu mwingine anaomba na nikajua kumbe ndio hivyo hawa watu walifungwa akili. Anaomba akishataka kwenda kumaliza, unasikia anaomba kwamba naomba kupitia kuidiria. Kuidiria kwa Yesu. Na hapa tunasema kwamba muombe katika jina la Yesu. Jina langu. Sasa yeye anamueleza kwamba ni mimi njia na uzima na kweli. Haleluya. Sasa uweze kuwa ndani ya njia ya kwenda wapi? Mbinguni. Na uweze kuwa na kweli. Kweli ni nini? Ni neno la Mungu. Na neno la Mungu ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Sasa kama umeshakubali mambo haya ya Yesu, mpaka ukubaliane na mambo yake yote. Haleluya. Ndio unakuta saa hii watu wako na shida, unasikia mtu anataja jina la Yesu, lakini huyu Yesu hana nguvu. Huyu Yesu ni aina gani? Hana muujiza. Huyu Yesu ni aina gani? Hana ufufuo. Huyu Yesu ni aina gani ambayo habadilishi? Huyu Yesu ni aina gani ambayo yani hana tofauti? Maana Yesu alikuja kuweka kila kitu nguvu. Haleluya. Alipokuja Mafarisayo, alipokuja wakaeleza nini? Mimi sikuja kuondoa hizi torati, bali nimekuja kuiweka nini? Nguvu. Na ndiposa wakati Yesu alipokuwa anaomba huko mlimani, alitokewa na Elija. Wakazungumza, wakamwambia, kwani umekuja? Nimekuja ili nifanye nini? Nikutie nguvu, kwamba mimi ni chairman wa manabii na nimemeshamaliza, na nilikuwa nikikungojea wewe. Wewe ndio msingi tunayekungojea na wewe ndio njia. Haleluya. Sasa lazima watu waelewe msingi wa kanisa la Mungu.
Uko wapi? Ndio unaona watu wanakimbia kila mahali. Hana tabiri lo nabona hata na bebo na maanisha msali wako. Hata kama ukionyeshwa wewe mchawi utamfanya nini? Haleluya.
Amen.
Pengine umeenda kwa huyo nabii na shilingi 10. Ama pengine umeenda unasema kwamba kama ni mtumishi wa Mungu hatakiwi apewe pesa. Na huyu mchawi ameua ng'ombe moja ya 100,000 ili akufanya wewe chizi. Halo? Wewe unaenda kufanya mchezo, hutaki kujua Yesu kamili, hutaki kujua nguvu ya Mungu kamili. Wewe unaenda pengine na wewe na kwa hiyo nabii shilingi 10 ama shilingi 20. Ule mchawi anajua get together ya December mafumba goseka ng'ombe ngengirwa nyungunyi. Na bora mwana na mwana na mwana na mwana kichu kindwa yose nyumba ya mwana nechinda ifundika kuna cha kazi. Si nyungunyi lina washiziko kwa shamba. Zi Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Alafu uzikiwe namna hiyo hata kama ni msichana. Haleluya. Utakuwa ni msichana mzuri na utaenda unatongozwa na kijana, dakika kidogo isha nyungu. Ile remote ya ile madhabahu inajitokea. Mwaiweze kunuka sakindo sanguwe. Mdabanonya wakumbwa nikabia si mwana bekunda ni mbona. Kwa si wa bado. Hai. Tutaonana. Bwana Yesu. Watu wamepitia, na utakapoelewa neno la Mungu hapa Thomas anauliza nini? Bwana Yesu ndiye vyema. Haleluya. Na ukisoma Biblia unakuta huyu Thomas alikuwa ni mtu wa biashara. Yabango abadisha ndio zungusha. Oka. Yeye alikuwa ni mtu wa oka. Sasa yeye wakati kina Simon Petro wamekutana na Yesu, ameambia Yesu tulikuwa naye hapa, yeye hayuko hapo. Ahamabia nikalia. Kama Yesu kwa kimo niseme hisi kwamba Yesu huko Yesu huko gyanya. Hayo Yesu tulikuwa naye hapa hata alisema hivi na sawa. Hata wakati alifufuka. Huyu nani hakuamini? Haleluya. Thomas hakuamini. Na alikuwa pamoja na mitume na alikuwa pamoja na kina Simon Petro, na hata yeye alichaguliwa kikosi cha kwanza. Lakini yeye mwenyewe hakuwa na huo mpango. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuna watu hata kama akiokoka hawezi kuwa na huo mpango wa kwenda mbinguni. Oka na mpango wake wa anyatu. Haleluya.
Amen.
Mbinguni ni kuzuri, lakini siwezi nikawaambia kwamba ni kuzuri manake bado tuko na kazi. Haleluya. Maana kumejengwa na fedha na dhahabu. Hebu endelea na Isa.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Hapo, haleluya.
Amen.
Kama utajua Yesu, lazima ujue na Baba wa mbinguni. Maana ni wanafanya kazi pamoja. Haleluya.
Amen.
Sasa huwezi kusema unaenda mbinguni ama unamjua Mungu na humjui Yesu. Na kwa sababu Yesu tena ndio yenyewe njia utakayopitia ndio uende kwa Mungu. Kwa Mungu. Hebu endelea hapo chini.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote. Wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Kama maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
Hapo Bwana Yesu sana. Yesu hakutaka kujishikanisha na hao watu. Haleluya. Yeye alikuwa anataka kujiconnect, lakini anajua kwamba yeye hafanyi kazi kwa sababu yake. Haleluya. Anafanya kazi kwa sababu kuna mtu Haleluya. Kuna mtu aliyemtuma. Kwa hivyo napohubiri Injili kuna mtu aliyenituma. Haleluya. Puriva and Lavel, kuna mtu aliyenituma nikueleze habari zake, ambaye mimi niko ndani yake na yeye yako ndani yangu, na huyu aliye ndani yangu ako na Baba. Sasa ukishika channel hiyo, ndio Yesu mahali ingine anasema ukimpokea niliyempeleka, kama utapokea niliyempeleka kwa jina langu, utakuwa umenipokea. Na kama utakuwa umepokea Yesu, utapokea Baba. Haleluya. Ndio maana nyingi huwa naeleza kanisa kwamba usijaribu kuenda mpaka kiwango ambacho utaanza kuabudu mtumishi wa Mungu kama Mungu wako. Halo? Bwana asifiwe sana. Ndio maana nyingi huwa napenda sana kuwaweka kando ili muweze kuelewa ni kuconnect na Mungu mwenyewe aliyenituma. Purifa and Lavel ni wa connect na Yesu mwenyewe aliyenituma. Tunanipata? Ndio unakunaga mtu unaonaga mara nyingi sana huwa naeleza watu, usiabudu, usijaribu kwenda toka wakati mwingine kama mimi siko hapa katika madhabahu. Kwa maana mtumishi ndiye tangeza ibada yake ya mada. Oh! Bwana sasa. Ndio uliona ile kanisa ya Mombasa nilifutilia mbali. Maana siku ile ninashuka huko watu wanajaa mpaka wanakaa chini. Nikaja nikawaeleza, mnajua mimi sio Mungu. Mwacha yangu naacha he. Bwana Yesu sana. Kwambia basi oko fumia hana da imonada nada famanya ishikanse ishinsha kuishi. Oho, alafu kukicha ako fumia. Kani ndio fumani kusu basi. Huya anyasha koko. Bwana Yesu sana. Manake ukiniabudu mtanimaliza. Haleluya. Yohana alipotumwa, Bwana Yesu sana, yeye akasema na yeye ametumwa, akajitoa, akasimama vizuri, akasema mimi nimetumwa na aliyenituma kuna yule aliye na moto kuliko mimi, hata viatu vyake stahili kuvishika. Na ikaenda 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 ikafikia siku yake, akatangaza akiwa pale kwa maji, akasema yule nilikuwa nawaambia ndio huyo anakuja. Hata hapa sistahili kushika viatu vyake. Lakini Yesu alipoingia kwa maji akasema tunatimiza haki. Haleluya. Mpaka unibatize ndio tutimize nini? Haki ya Mungu. Sasa ndipo siku moja nilikuwa nauliza watu, wewe kama unafuata Yesu alafu unakataa ubatizo wa maji mengi, na Yesu alitoka Galilaya mpaka Jordani ni maili 30, wewe unafuata nani? Si Yesu wa mdogo? Eh? Haleluya. Yesu. Na ukisoma hapo sitaki kurudisha huko, lakini acha niguse tu kidogo, nasikia kama hiyo kitu, wacha niwaambie. Wakati aliingia kwa maji na akatoka, Roho Bwana, Biblia inasema kwamba mbingu ikamfungukia, si ati ilifunguka, ikamfungukia as a president, as a prince ambaye ametimiza ile haki ya Mungu. Sauti ya Mungu haingeweza kutoka kama yeye hajatimiza haki ya Mungu. Halo? Ukweli wa Mungu haungeweza kuonekana kama hajatimiza ile haki ya Mungu. Biblia inasema nini? Sauti ikatoka mbinguni. Haleluya. Ikasema, huyo ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Halo.
Manake pale Mafarisayo walikuwako, Masadukayo, watoza ushuru, wenye biashara kubwa kubwa walikuwa pale, wakasikia sauti kwamba uno moni na mzera mumusikile. We rebel, wewe ukiwa mtu wa dini inatakiwa umsikie huyo. Bwana Yesu sana. Manake sauti katoka wapi? Hakungekuwa na upinzani. Manake walienda kushuhudia jinsi Yesu atakapobatizwa. Kwa hivyo dini roseredeka asha. Na wakashuhudia. Na sauti ikatoka mbinguni. Mungu mwenyewe akazungumza kwa sauti kubwa. Na Roho wa Bwana akakuja kama ua. Wa, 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 wa. Na juu ya Yesu wa. Na wale waliokuwa pale, haleluya, wakasikia uchungu sana na wakasema nechu ni mwana wa Yusufu.
Amen.
Wakazungumza mengi. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, nataka uelewe hata wewe watakuzungumzia mengi kama utasimama katika njia ya Yesu, kama utasimama katika ukweli wa Mungu, kama utasimama katika neno la Mungu, wewe watakuonea uwivu na watakuonea mambo mengi, watazungumza. Maanake kwa Yesu walizungumza, na kama unafuata Yesu lazima wazungumze. Kwa hivyo wakizungumza, usikuwe na uoga. Stand firm. Hebu endelea hapo mbele.
Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Haleluya. Kama hamsadiki basi kabona msebe rumiria, rumirieni rokazi ravyabonyeka, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, wamama wanaomwagika damu wanapona. Punitayo valaintarminia ntaminia punic antavere valaire peniva. Aminini kazi hiyo ndio injili Yesu alileta. Haleluya. Kama hamuniamini mimi, basi aminini kazi zinazofanyika. Maana wao wamepinga bandu wa dini. Paka ukusoma hapo mahali ingine inasema Yesu aliingia kwa sinagogi siku ya Sabato. Kaona mama mmoja amepindika anakuja, akamwambia wewe mama kuja. Kawekelewa mkono. Umefunguliwa. Na wale wa jamaa walitokea tena. Hey, kwa nini umemponyesha siku ya Sabato? Sheria zetu ndio pindikao. Haleluya. So aliulizwa, Yesu aliulizaje? Kamuuliza, yaani hata ng'ombe yako ikiingia siku ya Sabato kwa shimo huwezi kutoa. Hata punda yako akiingia siku ya Sabato haiwezi kwa shimo huwezi kutoa. Wakakosa la kufaa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wataleta maswali mengi kwako, lakini wewe simama na Mungu. Hebu endelea hapo mbele.
Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mkinipenda, mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Hapo sasa, hapo ndio kuna kindumbwendumbwe. Haleluya. Kwamba Yesu anaagiza kwamba wale walioniamini watafanya kazi kubwa kuliko ile Yesu aliyefanya. Haleluya. Na anasemaje? Mkishika sheria zangu mtakuwa ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unapoona shida kwa mwanadamu, anakuambia yeye ni mtu wa Yesu na hakuna ishara yoyote inayofuatana na mpango wa Yesu, jua kwamba Yesu ni wabu, yeye hana Yesu. Haleluya. Jua tu anataja kwa mdomo, hayuko.
Injili na waelewe neno la Mungu. Hapa Yesu anatayarisha kanisa wakati bado hajaondoka, anataka kuenda mbinguni. Anaambiwa mtu yeyote anayenipenda na anayependa sheria zangu na anayetii sheria zangu na amri zangu, chochote atakachoomba kwa jina langu itafanya nini? Atapewa na itatendeka. Haleluya. Lakini si ati tunafunga sijui siku ngapi, kumaga kwa iko ni manongo na hakuna chochote. Yeah? Bwana Yesu. Kama neno la Mungu haliko ndani yako, hata ukifunga hakuna kitu. Sio mnanipata? Yesu wakati alipokuwa anaenda jangwani alikuwa amemaliza kila kitu. Neno la Mungu liko ndani na Roho wa Bwana yuko ndani. Haleluya. Watu wanadanganywa ati unaenda sijui inaitwa nini? Paradiso. Eh? Lakini Yesu hapa anasemaje? Anasema makao ikikamilika yeye ndo atakuja kukuchukua. Sasa unaenda kabla makao haijatengenezwa. Hai, weke Bwana. Haleluya. Yesu anasema hapa kama makao yako imekamilika yeye ndo atakuja. Si wewe atukatai chakula ndio uende huko kwenda kaa hao. Unajua kuna mambo mengine natakiwa watu waelewe. Wewe utaenda kuingia kwa nyumba ya nani? Bwana Yesu. Unajua wapendwa, acheni tuzungumze na muelewe Biblia. Unaona Lazaro? Lazaro yeye alikuwa mdhaifu mdhaifu, hangeweza kujenga nyumba. Haleluya. Hakujenga huko. Alipata bahati, hiyo ni bahati tu. Na hiyo bahati ni yeye peke yake. Haleluya. Maana alienda kukaa kifuani mwa Ibrahim. Wa Ibrahim huko na ndipo ukambwadia. Hana nyumba. Angeenda kuingia wapi? Haleluya. Unajua wapendwa, mahali tunaenda ni pahali, sitaki kuwaambia sana. Ni mahali pazuri, lakini huwezi kwenda kama nyumba yako haijaisha. Kutaenda kukaa wapi? Na huko hakuna nyumba za kukombolesha. Bwana asifiwe sana. Ndio unasikia watu wanaenda huko wanarudi kuja kutusumbua. Ona baba waniruba. Oh sijui nini. Ah, ndio hawa. Oh ne kunda ng'ombe ya bia buye muni mche mchinje mchinjile yake ndio nyaki lembenya. Hai. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu anasema kama imekamilika, kwa baba yangu kuna makao mengi, lakini kaona kakamilika, mimi nitaku. Sasa wewe unataka kwenda kabla nyumba yako haijaisha. Hai! Beke Bwana. Hebu endelee.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Hapo sasa, hapo ndio kuna kazi. Yesu anasema ataomba Baba msaidizi. Msaidizi nani? Ni Roho. Haleluya. Maana tunaenda na kompas ya Roho na Baba ni Roho. Haleluya. Yeye ataleta msaidizi. Sasa hapa ndio kuna shida kwa kanisa la Mungu. Watu hawana msaidizi. Haleluya. Watu hawana nini? Msaidizi. Maana kama huna msaidizi utafundishwa mafundisho yeyote utakubali. Ni kama mtoto yatima. Kuna majani nyingine yanafanana na mchicha. Hata ukiletewa uambiwe hii ni mchicha utajua ni mchicha. He. Haleluya. Mtoto yatima huyo. Wako mnavukaisa ke. Shangazi, unajua huo. Kwanza pale kwenu kwa pango ziko pale kwa teremko ziko. Amedenyu. Anatoa watu unaweza ununue ukafikiri ni mnavu kamili. Lakini ile mnavu lakini mkwaga mzuri tumeshakula sana. Bwana sasa.
Hiyo tumeshakula, tumepitia hapo. Sasa utaletewa kitu chochote, utakula kitu chochote, na ama utafundishwa mafundisho yoyote ya upotofu, na itaingia hapa ndani kwanza, kwa sababu huna nini? Una msaidizi. Hapa Biblia inasema kwamba huyo msaidizi atakaa na nyinyi mpaka milele. Haleluya.
Amen.
Na huyo msaidizi, nikikurudisha nyuma kidogo, wakati Simoni Petro alikuwa amefika karibu, anataka kwenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Ni kama alionyeshwa mambo yake yamekamilika. Ukisoma Biblia inasema nini? Nasema naona maskani yangu iko karibu. Biblia inasema nini? Ukiangalia hapo, hiyo kifo chake ametabiri miaka ngapi? Kwa Biblia ni mitatu, lakini nafikiri ni zaidi. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu huyu Roho atakuwa akikuonyesha kila kitu. Huyu Roho atakuwa akikuonyesha hata kama ni nabii wa uongo amefunga miaka ngapi ili aje kukutaka. Ile Roho aliyo hapa ndani atakuonyesha huyu anataka kuja kunisumbua. Unanipata? Yeye anasema Yesu mwenyewe hakutaka kuacha kanisa lake likiwa na shida. Yeye akasema lazima nitawacha msaidizi. Huyu msaidizi, kusoma Biblia vizuri, nasema kwamba huyu msaidizi atakutia nguvu, atakufunulia, tena atakutia katika kweli yote, tena atakukumbusha. Haleluya.
Amen.
Ndio wakati mwingi ninafundisha hapa, ninakwambia kwamba kuna madhabahu. Mungu ananifunulia kwamba kuna madhabahu inayotutesa ambayo hata kama umeokoka, hata kama ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna madhabahu inakutesa. Kama Gideon ilimtesa akiwa mtumishi wa Mungu, kwa hivyo hata wewe ukiwa mtumishi wa Mungu lazima ikutese. Haleluya.
Amen.
Tunarudi tena hata kwa Ezekieli. Ezekieli kutoka aliitwa na Mungu kuja kufika hapa 16, anaambiwa anaitwa tena, si mara moja, mara nyingine tena. Anarudi anaambiwa kwamba mahali umezaliwa kiasili chako, kama ni kiasili cha Mtaita, kuna kiasili chake na kuna miungu zao waliokuwa wanaabudu na madhabahu zao. Haleluya.
Amen.
Najua watu hawaelewi Biblia vizuri. Watu wanasoma na kama science. Huyu Mwamori ni kabila gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana anaambiwa wewe ni Mkanaani, babako ni Mwamori. Haleluya. Ukifuata sana kwa Biblia, ukifanya translate unakuta huyu Mwamori sana sana ni wale wale. Haleluya.
Amen.
Ni watu waliokuwa na miungu zao. Ukifuata tena pande hii kwa mama yake ni Wahiti. Wahiti nao ni wale wale. Sio unanipata? Na ndio unaona katika kufundisha unakuta pengine wewe ulikuwa ni mtoto wa Mei. Anasifiwe sana.
Amen.
Ni mtoto wa Mei. Sasa yale madhabahu itakufuata usipovunja na kuyaondoa. Unanipata? Mtoto ama mtoto wa tajiri, mahali mamako alikuwa anafanya kazi ya nyumba, mamako akamidia huko, mwana wa tajiri. Bwana asifiwe sana. Sasa yale madhabahu itakufuata usipoyafuta katika anga. Na ndipo unakuta maisha yako inakuwa ngumu. Umeokoka, unaomba, unatoa dhabihu, unafanya nini, unasimama katika kazi ya Mungu, lakini kuna kitu ambacho bado kinakuchezea. Nakuchezea. Haleluya.
Amen.
Tunaona huyu Ishmaeli huyu. Ishmaeli ni mwana Ni mwana wa Meidi. Haleluya.
Amen.
Lakini ukifuata sana sana euseni maukae sandu saha kwa milimani andu kukona machi. Wewe pata ufunuo bwana.
Haleluya. Sisikono enjero hao. Kreti. Basi no wanaloda kreti. Eh? Sisikono enjero na kiriba chake kreti. Amani kwa Bwana ufunua. Hebu endelea hapo chini kidogo.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Hapo ngoja sasa. Ati ulimwengu? Haleluya. Ulimwengu hauwezi kufanya nini?
Kumpokea.
Kumpokea. Hata kama utasema uko ulimwengu, huyo roho huwezi kumpokea. Maana huyo roho ni wa mbinguni na anashuka kwa watu ambao wameamua kwenda hiyo nchi ya mbinguni. Sio unanipata hapo sasa? Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anatayarisha kanisa kuliweka katika msingi. Na ndiposa unaona saa hii kuna mateso ya kanisa. Kanisa halina mafundisho. Halina kuna miujiza. Ndio sikia mchungaji mmoja akihubiri kwamba wanaambiwa hapokea gari. Kwani nani alisahau gari kwa barabara unapokea? Ha? Ha? Pokea shamba, nani ulivye mbuba yake kwenda ishuwa title deed. No? Sasa lazima huyu Mungu aweze kukupatia ile kitu iliyo yako. Naona? Hebu endelea na Isaya.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumwoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Hapo, haleluya.
Amen.
Yule atakayekuwa na sheria za Mungu na mambo yote ya Mungu, huyu atapendwa na nani? Na Mungu. Alafu Yesu atakuwa akijidhihirisha kwa huyo mtu aliyejiconnect na mbingu.
Na mbingu.
Na mbingu. Haleluya.
Amen.
Piuni valai na daminia, piuni vanlave. Kama umejiconnect na Mungu, hakuna siku utasikia ati mtu anaota mtu aliyekufa. Kwa hivyo kama unaona bandu bifuye, manya bado connection yako eka hao. Kwa beke machakachaka. Nabasha sarumbia cha kuzara dakunde ng'ombe, dakunde maziwa genywa. Babu yako anatoka na kikana na mkoba kwake kwa mwangeka. Na nyama rake kwande. Chokuzere nyama rasia, mwage ng'ombe. Wananiangalia. Sasa Mungu, Biblia inasema vizuri, kama utajiconnect na yeye, utajiconnect na Baba. Na kama umejiconnect na Mungu, Yesu mwenyewe atakuwa akijidhihirisha kwako. Hakuna siku utaona ndoto za watu waliokufa. Reya ntiwa pofu Yesu ache ntembele bewa ndende kindu, wandende pesa ya biashara. Ha! Hiyo biashara haiwezi kaa. Naishi. Haina neke lobo rumkavadishi robo rumkonu. Utashangaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sumeshajichukua. Utaenda na biashara, siku ingine utakuja toleo, yatakuja kutoka koka na kibeti na mwana wafumiri kau na wabakura kibeti pap. Suko kwa ndoto.
Na uboni basi biashara wenda. Kibeti ilienda, ATM ilienda, simu ilienda. Na pengine ulikuwa umeweka vitu zingine kwa yote. Utai. Hata ufanye nini? Bwana sio sana. Hata kubonya baba. Usipopata mafundisho ndio utolewe nimetacho kibeti chibuye. Bwana sio sana. Siku moja nilikuwa nafundisha. Dada mwingine akajitokeza, ai, uko begura ndio Mungu kuna vipata waso. Dada sana bwana bana, sababu na mkantangaria. Nisenga dada pesa, eta biashara. Na tukunga nenda town borubu. Umofu mecheno ukaba kura huu. Eo, nikimbia huu. Ushumno moni wa wada. Tu kufumaga asubuhi watu rudia kweli. Sasa watu wanateswa hivyo, lakini Mungu Yesu anasema nini? Ukiwa ndani yangu na tena nitarudi kwa wale niliowachagua, alafu nitakuwa nikijidhihirisha kwao. Anasifiwe sana. Injili ya Mungu itakuwa ndani yako. Kwa sababu mwenyewe amalago kama atakusechi kushoma, unaonyeshwa Biblia, fungua Mathayo. Wanaonaga watu wanafanya claim, oh, sio mpaka kwenda. Wewe ukienda kusomeshwa kitu cha kusomeshwa bila huyo roho hakuna kitu. Haleluya. Wale wanaenda wanaambia, unajua kama unasomea kazi ya nini ya kuhubiri lazima kae mndo seka seka. Na ndio wanafundishwa kitu ya kwanza mpaka kufundishwa kuseka. Kaona kwa wada kwa ida mtihani wa imbili. Sasa mpaka ukwe tu. Bwana asifiwe sana. Ukuwe tu mtu wa kucheka saa yote. Yaani mtu wa amani, atangeta kwa na shida. Kae tu mtu oseka. Pakata bado kwa tungacho mziruko mtu waseka sana. Okanara. Ile ndio mtihani ya kwanza. Ukishamaliza hiyo ndio unapewa ingine. Nanipata. Bwana asifiwe sana. Mlisalimiwa katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Ulisema unaenda na unarudi na umesharudi kupitia Roho wako Mtakatifu. Hivyo Baba yangu, Mungu wa mbinguni, wacha mkono wako wa rehema. Kuna wale wako ng'ambo ambao Bwana hata walituma arafa zao Bwana, ili niweze kuwaombea neema, ili Baba ukawafikie na utajidhihirisha kwao. Asante hata kwa wale ambao walipata kazi. Baba, ninakushukuru hata kwa wale ambao wanaofuata mtandao wa YouTube, wanaofuata TikTok. Baba, ninawapeana mikononi mwako. Asante hata kwa wale wanaofuata Facebook. Asante hata kwa wale ambao wanaofuata Baba, wanaoandika message. Baba, ninawainua mikononi mwako. Bwana, nawaombea amani wale walio na shida, Bwana ukawaponye. Umesema utajidhihirisha kwao. Asante Mungu wa mbinguni. Naombea serikali zote za ulimwengu wote mikononi mwako. Bwana, ukasimame na wachungaji na ukasimame na watu wako. Tunakupatia heshima kwa sababu ni Mungu unayesikia na unayetenda kazi. Ni katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Neema.